Jambo la pili ni kujaribu kueleza kwanza madhara yake. Acha watu wajue hatari ya hili jambo. Hili jambo madhara yake duniani na akhera ni kwamba kwanza sisi twakalib mawazini, twabadilisha mpangilio wote wa maisha. Hebu tasawaru, yani leo imagine tu wewe, na nitakalo lizungumza usistajabu kusema hilo haliwezekani. Tasawar kwa akili yako, tutaishi katika nchi hii, kiongozi wetu nitaje lile jina ama sitaje? Ni yule kina fulani Dede, sio ama nini? Maana nataka kukimbia hili neno ambalo waambiwa msitaje taje, lakini mshafahamu huyo ndio rais wetu, Mlanisi, rais na mawaziri na walimu wa madarasa na imam. Hal tastaghrib imam? La tastaghrib. Kesho imam gay anakuja kuswalisha hapa adi, ايش المشكله? Hebu tasawar, hebu tutakuwa tuishi katika dunia gani sisi? Viongozi wetu, maimamu wetu, walimu wetu, yani wewe jamani madera tu hapo. Hebu wewe fikiria kwa akili yako, itakuwa tuishi kwenye dunia gani sisi? Ghiyabu alqiyam wad-din, huko ndiko kupotea dini na maadili. Hakuna maadili. Leo wewe ukimuona mtu wa aina hiyo, umefuatana na mama yako, wasikia haya kumwangalia mtu wa aina hiyo na mama yako, wewe una haya. Lakini yatakapokuwa ni mambo ya kawaida, pengine wewe na mama yako na baba yako mtahudhuria kwenye hiyo harusi, na ndivyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo maadili na dini itapotea kwenye maisha ya watu, na ufisadi utaenea, na maradhi ya kila aina ambao hatuyajui, kina ukimwi sio umejulikaniwa, yatakuja na mengine ambayo hayajulikaniwi, yatakuja baada ya ada hii potofu, mbovu, chafu ambayo itaingia katika mujtama. Kila aina ya maradhi yatakuja. Na baada ya hapo, ndugu zangu, tushapoteza mustakbal, ni laana, watu kuwa mbali na rehema ya Allah, na baada ya laana ni adhab, wa adhabu al-akhirati ashaq, ni maangamivu na adhabu, na adhabu ya akhira ndiyo mbaya zaidi na kali zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Mungu asema tukitaka kuangamiza kijiji, nchi, mji, wapi, tukitaka kukiangamiza huamrisha wale waovu wao. Na hii kuamrisha hapa haina maana kwamba Mungu huamrisha. Kinaya chake ni kwamba Mungu huwafungulia istidrajan, akawapa mali na kila kitu mpaka wakasahau kwamba wao ni waja wa Mungu kwa kibri walichonacho, wakafanya uharibifu, wakafanya ufisadi, wakafanya ufiski. Kisha Mwenyezi Mungu asema fahaqa alaiha alqaul, wakastahiki adhabu ya Allah, tukawaangamiza. Nyinyi mwaona ni mbali, hiki ni kisia, unajua jamani. Sikwambii Kenya, mimi nakwambia Mombasa tu, kwa Mungu akitaka kun fayakun. Hapa mkifanya shoga na nini na mabango, tunataka haki zetu na nini, bahari kwa hapo tu Sheikh.